Ndo Yanga. Hii ndo Yanga.
Kwa mwenendo wa Yanga unaonaje mwenendo wa Yanga hivi sasa ukiangalia na Yanga ile ya miaka mitatu miwili iliyopita nyuma?
Kwa sasa hivi Yanga toka ipoteze mechi na Dodoma, naiona kidogo imetulia. Hata kwa wachezaji kama mechi iliyopita walitulia sana. Kuanza nyuma kwa Diarra na beki zake mpaka mbele. Mwenendo wake unaelekea vizuri.
Tumeangalia Super Bakari Nondo Mwamnyeto team captain baada ya kile kilichotokea kule Singida, then urejeo wake tumeona wana Yanga wengi takriban wote waliokuwepo uwanjani walimpigia makofi na kuappreciate, na kutoka pale wakakumbatiana na Diarra, maisha mengine yakaendelea. Ni mwenendo uliobora kwa kiasi gani kwa mashabiki wa Dar es Salaam Africans?
Ni sahihi kabisa kwa kapteni kama Bakari kurudi uwanjani kutokana yule ndo kapteni, na kwa msimu huu uliobakia kipindi hichi cha mwisho cha ligi hakuna tena kusema labda kuna mtu mwingine atasajiliwa aingie. Wachezaji ni wale wale wanamalizia msimu. Kwa hiyo ni lazima kapteni na golikipa wake watulie, wafanye kazi, wamalize msimu.
Unaiona wapi Yanga msimu huu?
Yanga iko vizuri, Yanga bingwa.
Yanga
bingwa.
Lakini inaonekana kama kuna kusuasua hivi kwa matokeo.
Hakuna kusua, hata msimu uliopita tulichukua ubingwa kwa pointi 1 mbele ya mnyama. Na sasa hivi tumemzidi pointi 2. Simba yeye atakuwa kama status. Anakaa kwa vipindi. Leo anacheza atakaa juu, kesho Yanga anacheza anakaa juu.
Kama anaombea dua hivi mdondoshe pointi.
Hata sisi tunamwombea dua.
Yeah?
Tunaombeana.
Naombeana dua.
Na kama tukisema kila mtu ashinde mechi zake, Yanga bingwa.
Lakini nyinyi inaonekana ni wazi mna mechi ngumu, mna mechi na Azam, mna mechi na TRA, mna mechi ngumu ngumu hivi.
Hata yeye ana mechi ngumu. Ana mechi na Singida na yeye ana mechi ya Pamba pia ngumu hizo. Kama Pamba aliweza kumfunga kule kwake, hapa atashindwaje kumfunga?
Mkaona kwanza utaje ndugu zenu kwanza.
Ndio mechi ngumu aliyobakia nazo.
Sio Mbeya City.
Mbeya City sio mechi ngumu sana kwake.
Lakini nyinyi mna mechi na Mashujaa kule Kigoma, kule kuna Juma, kuna nani kule Julio.
Julio wa kawaida, kama yeye kafungwa na Simba kwa nini sisi tusimfunge Julio? Julio wa kawaida. Tutamfunga kule kule kwake.
TRA
pia tunamfunga nyumbani hapa.
Wazuri lakini TRA na sasa hivi
kawaida TRA mzuri kwake sio nyumbani. TRA mzuri kwake. Kila mtu anaringia kwake.
Kuna Chobwedo kule.
Chobwedo wa kawaida.
Ni mchezaji ambaye anaonekana ni potential kwa sasa sokoni.
Ni jina tu kauza baada ya mechi mbili tatu. Mbona hajauza tena majina kama mechi nyingine wanazocheza? Kawika mechi ya Simba, kawika na mechi yenyewe ya Yanga. Ndio Chobwedo kawika, jina lake linatamba.
Na mechi ya Azam FC.
Na Azam ndio kawika. Na Azam mwenyewe kwa sababu alimpuliza madawa, wakaarisha. Ndio maana kawika. Azam mbona mechi nyingine hajawika?
Kwa hiyo waliwapulizia hapo wakaalisha. Hiyo ndio kwanza naipata kwako
wewe. Wewe hujui? Ndio.
Lakini inaonekana ni wazi kabisa msimu huu ni msimu mgumu na msimu wa moto sana kwa Dar es Salaam Africans.
Ni msimu mgumu lakini pia ni rahisi kwa Yanga kwa sababu kama tusingefungwa Dodoma ingekuwa bado tumerelax sana. Lakini tulivyopoteza Dodoma kila mtu kaamka sasa hivi. Kila mtu anapambana katika nafasi yake kutetea ubingwa wa ligi.
Mna support kiasi gani?
Support ni kubwa sana kwa wanachama, mashabiki ni kubwa sana na baadhi ya viongozi. Support ipo kubwa sana na iko juu Waambie
kabisa. neno wana Yanga.
Wana Yanga sasa tukate tamaa, tunapambana, ubingwa huu ni wa kwetu.
Kabisa.
Kabisa.
Yanga hii.
Yanga hii.
Mzungumzie kidogo Allan Okello.
Star boy. Yule mtoto yani si ni fashion ya nani? Star boy bonge ya mtu.
Kama Aziz Ki?
Yaani Azizi mwenyewe afiki Star boy.
Masiala.
Yule mtoto anajua bole kuchezea. Hakuna mtu anamfikia Allan Okello.
Anasema ile faulu ya juzi ile pale ni kama tu Metacha Mnata ameamua kuwazadia Dar es Salaam Africans.
Mimi naona si muumini sana mipira ya Ulaya, lakini hata ukiangalia mipira ya Ulaya kuna magoli kama yale mtu kafungwa kanata pale pale kwenye goli. Iweje iwe Metacha kauza mechi? Walimkosea Singida kumtoa Metacha.
Kwa hiyo amemvunjia heshima.
Amemvunjia heshima sana. Mpira utaji hivyo.
Kocha wa hovyo tuseme.
Kocha hafai kabisa. Yaani kama angekuwa mimi ni Metacha nisingetoka.
Unanitoa kwa sababu gani? Kufungwa goli au nimefanya kitu gani kosa kubwa mpaka mimi nisifungwe goli lile? Kwa nini beki hawakuruka?
Au kocha mnyama
au nani alifanya faulu mpaka pale ikasababishwa nifungwe goli? Mimi singetoka.
Ah, ungekuwa unapingana na maamuzi ya kocha wako.
Ningepingana nao singetoka, na muda ungeenda ngamba refu anzisha mpira tuendelee.
Lakini unapingana na maamuzi ya kocha.
Sasa utanitoaje? Nimefungwaje kwanza mimi? Faulu nimecheza mimi mpaka ikasababisha faulu.
Vita imekuwa mzito ya Failasufi pamoja na Allan Okello Starboy.
Vita imekuwa kubwa. Imekuwa kubwa.
Failasufi ana goli 12, Starboy ana goli 9.
Ana goli 9, mdogo mdogo. Mungu tu amjalie yule mtoto asipate majeraha akakaa nje hizi mechi zilizobaki.
Au asitafutiwe maji mama ya kibongo.
Maji mama kwa sasa hivi wamwache kwanza. Mpaka msimu uishe. Sasa hivi kwanza wamwache yule. Yule dogo wamwache afanye ya kwake. Ukiisha msimu hawa wamchukue.
Wamchukue maji mama.
Wamchukue.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.